Mtupatie vifaa hivi au mtupie macho ya huruma zaidi katika maeneo haya ili angalau waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Nanyumbu ina vituo vya afya vitatu na zahanati 13. Sasa tunaweza kuona yani ukubwa wa tatizo lenyewe, kwa sababu mtu anayetoka kule Wanika, anayetoka na Maromba, anayetoka yani anatembea umbali mrefu zaidi. Hakuna magari ya wagonjwa, watu wanapakiwa kwenye baskeli, kwenye matenga, wanapelekwa kwenye zahanati au kituo cha afya. Kwa kweli inatia huruma. Sasa mimi kama mbunge wao, yani inaniwia vigumu sana kujibu maswali yao, kwa sababu tumeshaomba mara kadhaa magari ya wagonjwa, lakini bado sijapatia haya magari ya wagonjwa. Naomba sana tena sana waziri, utakapojibu utuambie kwamba utatusaidia vipi katika tatizo hili la uhaba wa magonjwa wa magari ya wagonjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kwamba limeshazungumzwa hapa kuhusu tatizo la wazee. Wazee wilayani kwangu ni wengi sana, lakini wazee hawa wanapokwenda kwenye zahanati au vituo vya afya kwa kweli hawapati ile huduma ambayo serikali imeahidi kuwapatia. Wazee wanaambiwa kanunue dawa. Sasa mzee wa miaka 65 akanunue dawa wapi? Wakati serikali ilisema kwamba wazee zaidi ya miaka 65 watatibiwa bure, wanaenda huko inabidi hawapewi ule upendeleo maalum, kwa maana kwamba wanakaa kwenye mistari kama wagonjwa wengine, lakini wanasikitika sana kwa sababu wanaona kwamba wamesahaulika, wamedharauliwa na wananyanyasika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kwamba kuna baadhi ya zahanati na vituo vya afya havina umeme. Mimi nilijitahidi wakati huko siku za nyuma kuomba kutoka REA umeme wa jua katika zahanati zangu zote. Bahati nzuri REA ilisikia ombi langu ikanipatia umeme wa jua katika zahanati zote. Lakini sasa hivi kuna umeme umeshafika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Nanyumbu. Nilikuwa naomba basi serikali itusaidie kupeleka umeme katika vituo hivi vya afya. Kwa mfano pale Nanyumbu na kule Mkonona ni mbali, lakini ingefaa vile wapatiwe umeme, kwa sababu akina mama wanapata tabu sana usiku wanapokwenda kujifungua, wanaambiwa wachukue mshumaa, makoroboi, kitu ambacho ni hatari sana kwa mazingira ya zahanati yenyewe na kwa mazingira ya vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.